Imeandikwa kila mtu na msalaba wake, na wewe ndo roho yangu mi nataka tutoke. Alichonipa Mungu mimi nakijua, sina haja ya kujitatumua nikaumia. Ile saloni ya babu naikumbuka, niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, hai kwangu mimi mwenye ubini wako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, iwezekanalo leo lisingoje kesho. We ndo raha yangu mimi na mimi ndo raha yako, meneja wa roho yangu we kajiandae, meneja wa roho yangu mimi. Yep.
Ah, umetisha mzee.
Yeah, baba. Asante sana.
So kwenye Bongo Star Search nako una ngoma ambazo unapenda kuziperform, labda unavimba kama Alikiba, haiwatatizi chochote majaji?
Safari mimi nimeingia tofauti. Nimeingia raundi ya kwanza, nimeingia na nyimbo ya Bushoke, barua ile. Leo nimepata barua kutoka sijui ile. Raundi ya pili niliingia nyimbo ya Boss Dushelele. Kipiga Dushelele. Raundi ya tatu nimeingia na nyimbo ya Beka na Tumaini. Shipata nimepiga. Yeah.
Comment za majaji kuhusiana na uimbaji wako wewe kufanana na Alikiba, wao wanakushauri nini?
Wenyewe wanapenda kwa sababu wanasema tujafikiria kama utaweza kuimba kama mtu fulani. Kwa sababu wanasema tangu mashindano yanaanza hawajafikiria kama atatokea mtu ambaye ataweza kuimba kama mtu fulani. Yeah. Kwa hilo pia nimefurahi kusikia kauli nzuri za kuniambia, alhamdulillah. Yeah.
Na malengo yako haswa kwenye muziki ni yapi? Itafika time je, utaachana na hiyo kufanana na Alikiba ukatafuta sound ya kwako wewe mwenyewe?
Mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba Alikiba atabakia kwa Alikiba, Harith atabakia kwa Harith. You know? Kiba mimi sidhani kama naimba kama Kiba sasa inavyotakiwa. Kiba mwenyewe ana sauti yake, akiimba hapa watu wote lazima msinzie. Sijui umenifahamu? Na mimi muziki wangu utabakia kuwa yangu tu kubwa. Ukikaa na mtu kama yule pale unakuwa unapata idea tofauti. Kiba itabakia kwa Kiba, mimi nitabakia kwa mimi, tusidanganyane hicho kitu. Tutabaki kufanana tu. Yep.
Okay. Ushawahi kuingia studio pengine labda kufanya ngoma?
Yeah. Shafanya sana ngoma.
Kuna ngoma yote ushafanya na msanii mkubwa?
Yeah, nilifanya ngoma na nilivyotoka mwaka jana, nilifanya ngoma na Bi Khadija Kopa, ni ambayo pia ipo YouTube yangu, kisearch Harith K Official.
Ipo pamoja na video.
Yeah, ni audio tu kwa sababu kila kitu kinaendana na uwezo wa mtu. Yeah, nilipofikia pale sio hatua ndogo, pia nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujua mwaka huu Mwenyezi Mungu kauandika vipi kwa upande wangu.
Ilikuwaje sana kumpata mpaka Khadija Kopa? Kongwe, ilikuwaje mpaka ukampata, connection ile ilikuwaje na alikupokea vipi?
Tunajua na muda tu Bi Khadija, nashukuru kwa hilo pia ni jirani, kwa niseme ni jirani tu, ni mama yangu pia kanilea. Kanilea mimi, lakini unajua ni hivyo tu kanilea.
Okay. Kama uko karibu na Bi Khadija ina maana hata muziki wa Zuchu pia unauona na pengine labda connection mnayo pengine.
Ananishauri tu kuhusu sanaa ilivyo, jinsi ya kujituma ilivyo, lakini kuhusu connection ni uongo. Mtu kama yule anakushauri tu vitu vizuri kwamba kama hivi, yani mdogo wangu, mwanangu, fanya kitu fulani, muziki sasa hivi umekuwa hivi na hivi, jitahidi kufanya hivi na hivi. Sijui umenifahamu? Yeah.
Inaonekana kwa Zanzibar kule muziki kutoboa ni ngumu sana, pengine mpaka uvuke kuja huku.
Unatoboa, mbona wasanii wako wengi sana, maarufu sana. Wako wengi sana, tukianza kuwataja hapa mwenyewe utasema da kweli.
Lakini hawajapata nafasi kubwa yani kusikika kama huko bara, lakini huko bara kuna wasanii ambao wanasikika mpaka kule wapi. Naona wengi wakijaga huku ndio wanapata shavu sasa la kuwa kubwa. Tumeona wasanii wengi kina Offside, kina Tuberry walianzia kule, lakini wakija huku wakawa kubwa zaidi.
Yeah, unajua kitu kimoja, kwenye kutafuta, hata ukiondoka sehemu ambayo ulipo sio mbaya, utabakia kujulikana ni sehemu ulipotoka tu. Maybe tunamchukulia Nedy Music, wasanii kibao Zanzibar huko wana IT, Sijui umenifahamu? Wameondoka ile sehemu.
Nachozungumzia mimi kufanya muziki ukiwa umekomaa kule kule Zanzibar.
Ndio maana nikakwambia kwamba hata ukiondoka haina tatizo, kwa sababu unaambiwa siku zote kipaji chako, kitu chochote, sijui umenifahamu, ukiwa unahitaji kukifanya, ukiona ile sehemu umekaa ni muda mkubwa sana hujapata mafanikio, jaribu kuvuka sehemu nyingine. Huwezi jua Mwenyezi Mungu akuandikia wapi. Sijui umenifahamu? Mbona nilivyokuja huku Dar es Salaam, mimi mwenyewe ninashangaa, nimekuwa mapokezi ni mengi tofauti kuliko hata nyumbani ninavyofikiria. Alhamdulillah, yani maana mimi napenda sana kusikiliza wazee na zile baadhi za misemo yao naifuatilia sana. Kama hivyo nimevuka nimekuja huku sijafikiria mpaka wewe kunitafuta mimi kufanya interview pia ni hatua nyingine. Laiti ningekuwa niko nyumbani singezipata hiyo. Ya, nashukuru kwa hilo.
Okay. Nimekuona kwenye video ya So Hot ya Alikiba. Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata nafasi?
Nafasi zipo, tupigiana simu tu, kupigiana simu bwana hivi na hivi, ah okay sawa, hamna tatizo, tupigiana simu. Tafuta na Rawa ni mke wake Abdu Kiba ambaye alizaa naye mtoto wa kike. Tukayafanya mambo sawa, tukatafuta watu, tukashuti, mimi mpaka Dodo nimo.
Kwenye Dodo mle upo?
Ya. Lakini Dodo nilikuwa najificha sana, so wote ndio nilikuwa naipenda.
Nikia Alikiba mwenyewe anaenjoy kukuona.
Ndio maana nakwambia siku zote unachokiambiwa kwa kupitia mtu fulani. Unajua mtu ukiwa na jina, ukiwa na pesa, ukiwa na kitu ukosi skendo mbovu aina yoyote. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, yale yote niliyoambiwa hakuna hata moja lilotokeza. Bali yule anosema yeye mwenyewe sura yake ajue aiweke wapi. Yani anaponiona tu yeye mwenyewe kama anajisuta fulani, lakini mimi ni mtu ambaye sina kinyongo na mtu. Sina kinyongo na mtu, kama umenikera vipi mimi kwa naisha pale pale. Yeah.
Kutokana na nafasi ambayo umeipata, ugumu uliopitia mpaka ukapata nafasi ya kukutana na Alikiba, ukiambiwa sasa muelezea Alikiba ni mtu aina gani, labda unaweza kumuelezea mtu aina gani?
Kiba ni msanii mkubwa, ni mtu ambaye ana talent pia, na ni mtu ambaye yuko vizuri kifedha. Yani ni mtu ambaye yuko, yani ni mtu ambaye ni mkubwa kimataifa. Tunazungumzia kikazi, ni mtu mkubwa sana. Na siku zote kwenye kutafuta, labda nihusie kitu kimoja, si kwa wasanii wadogo na pia mtu mwenye ndoto zake. Siku zote jiamini unachokifanya, bidii yako iwe kubwa zaidi ya mwanzo. Yani unafanya kile kitu, jua sasa iko siku itasimama, Mwenyezi Mungu atanionyesha kidole kwamba nitakuja kufanikiwa na nitafanikisha lengo langu. Mpaka mimi, yani maybe ndo hapa mfano kwa kupitia mimi. Mimi miaka mingi sana nafika 10 na something na hustle tu. Lakini watu wanachukulia kawaida. Kuna watu mimi wanachukulia nimejuana naye pap, lakini mimi mwenyewe nilipotoka, yani mimi ni mtu ambaye sipendi kuongelea aliyotoka kwa sababu aliyotoka ni ashatoka. Mimi natazama sana kutazama mbele na kesho. Kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu, jitihada yako Mwenyezi Mungu ndo anakusaidia. Kubwa kila hatua muamini Mungu, shirki sijui nini hana faida, kwa sababu wewe mwenyewe unafanya shirki unamuomba Mungu. Sasa usimwombe Mungu kupitia shirki, kupata itakuwa ni ngumu. Anaweza kukupa lakini pia adhabu yake haiwezi. Yeah.
Okay, turudi kwenye Bongo Star Search. Tumefanikiwa, tumeingia mpaka tano bora, tumeshinda. Tunamuona wapi Harris?
Mimi bwana sasa hivi nimeingia kwenye top 30, ni ambayo ni round ya kupiga kura. Utaponiona kwenye round 10 hii wakionesha. Usisahau kunipigia kura, ingawa tujapewa namba jinsi ya kupiga kura, lakini ukiniona hii sura yani ongea nitapacha Kiba kweli. Yeye mwenyewe Kiba alithibitisha kama kweli tumefanana. Usichoke kunipigia kura kama mdogo yako, fanya maajabu, yawe maajabu, tuchukue ushindi, tufanye kazi. Si wengine ni ndoto zetu ambazo tulioziweka moyoni, yani ni kazi. Kikubwa kura yako ndo nguvu yangu. Yeah.
Kwenye ushindi tunapata zile pesa, tunakuona wapi? Malengo yako haswa ni nini?
Kipaji changu ndo nitazidi kukisamini zaidi zaidi ya hapa. Kwa sababu unaambiwa siku zote ukipata ushindi kama ule, asilimia nyingi sana ukiangalia